Nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, uinuke ufuni.
Msikilizaji mpendwa, hujambo wakati huu mahali popote unapatikana. Bwana akubariki na ni asante sana kwa kuchagua kuja kukaa pamoja nasi tupate kukumbushana yale ambayo tunahitajika kuyafahamu. Hasa nyakati hizi tunaona siku ya Bwana inaharakisha. Kwa hivyo kabla tujaendelea, hebu na tuanze na maombi. Papa mpenzi uishiye mahali pa juu, tunakualika upate kuwa pamoja nasi katika kikao hiki, upate kutufunulia yale ambayo hatufahamu, tupate kuyaelewa. Mungu wetu, upate kututayarisha kukutana na Bwana Yesu Kristo anapokuja kutuchukua mbinguni. Mbariki sana msikilizaji wetu na wote ambao wanaweza kuwa na nafasi ya kuingia katika kipindi hiki na kusikiza. Tunaomba usikivu mwema na upate kutufahamisha yale unataka tujue. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Msikilizaji mpendwa, wakati huu kuna jambo ningependa tupate kukumbushana. Tunamaliza maliza sasa mambo ya unabii wa kitabu cha Danieli na Ufunuo. Tunaelekea kumaliza maliza sasa. Na ninaamini Mungu atakubariki sana kupitia kwa mambo hayo yako katika vitabu hivyo viwili. Na tutasoma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ni 12 na tutaanza kusoma mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari wa 7. Inasema hivi: Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakumshinda wala mahali pake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Msikilizaji mpendwa, tunasikia kulikuwa na vita mbinguni. Hilo ni jambo kubwa. Vita ikatokea mbinguni kwa mara ya kwanza. Kulikuwa na vita mbinguni mara ya kwanza kwa utawala wa Mungu, in the universe of God. Kulikuwa na vita mbinguni. Na tumesikia yule joka wa zamani, yule aitwaye Ibilisi na Shetani, ametupwa chini. Na akitupwa chini anaenda kufanya nini chini? Na chini ni wapi? Ni wapi alitupwa chini? Alienda kufanya nini? Na tumesikia ni mdanganyifu, anautanganya ulimwengu wote. Hakuna mahali anaacha, anadanganya watu wote wa ulimwengu. Ametupwa chini kuharibu dunia na kuharibu ufalme wa Mungu. Na kitabu cha Danieli ni 3 na fungu lake la kwanza inasema hivi. Neno kunasema sanamu ya dhahabu ya Nebukadneza. Sanamu ya dhahabu ya Nebukadneza.
Nebukadneza alikuwa ameota, akaona mfano kama mtu, kichwa ni cha dhahabu, kifua na mikono ni cha silver, na utumbo na mapaja ni fedha, na chini miguu ni chuma, na nyayo za miguu ni chuma pamoja na udongo. Sasa Nebukadneza mfalme anasema hivi, Danieli 3 fungu la kwanza. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ni kwa nini mfalme Nebukadneza ama Nebukadnezaro anatengeneza sanamu? Nadi aliota akaona sanamu na Danieli akatafsiri maana ya sanamu. Na sasa Nebukadneza ametengeneza sanamu yake. Yake haina ile hali ya kujigawanya, haina sehemu nne. Sanamu ya mfalme Nebukadneza haina sehemu zile nne. Iko dhahabu kutoka kichwa mpaka nyayo za miguu, ni dhahabu tu. Lakini ile Mungu alimuonyesha ilikuwa na dhahabu, ilikuwa na silver, na ilikuwa na fedha, na ilikuwa na chuma, na kwa nyayo za miguu ilikuwa na chuma na udongo ambayo haishikani. Ilikuwa na maana. Lakini hii sasa ya dhahabu peke yake, hii inaonyesha ubinafsi wa mfalme Nebukadnezar. Ubinafsi huu mfalme aliona ni kwa nini huu mji wangu wa Babeli nimeujenga mwenyewe unametameta. Babeli ulikuwa unaitwa a golden city. Kwa nyakati zile ilikuwa a golden city. Hiyo ni Babeli. Kwa sababu kila mahali ilikuwa na metameta, imetengenezwa na dhahabu. Dhahabu zilikuwa kila mahali upande ule wa Middle East. Na Babeli ndio Iraki ya siku hizi, ndio tunaita Iraki. Kwa hivyo mfalme aliamua atengeneze ufalme wake uwe ni wa dhahabu na uendelee mpaka milele, hakuna mwingine anamtoa. Hiyo ndio ilikuwa mpango wake. Mungu alisema utaondolewa, mwingine Wamedo na Wapersia wachukue. Wamedi na Wapersia watachukuliwa na Wagirisi, Wagirisi watachukuliwa na Warumi. Lakini mfalme Nebukadneza akasema, la, mimi nitakuwa mfalme peke yangu. Ubinafsi wa Nebukadnezar. Ubinafsi huo ulianzia wapi? Huko mbinguni. Vita ilianzia mbinguni. Naye Lucifer alikuwa malaika wa kumetameta. Alitaka kuchukua serikali ya Mungu. Malaika achukue serikali ya Muumba. Alianzia huku. Naye akasema, nami nyota nitaweka kiti changu juu sana ya nyota za Mungu. Siwezi weka hapa karibu karibu. Huko juu. Ubinafsi. Ubinafsi ulianza na Lucifer, ukamfanya akawa shetani, na ubinafsi umeingia kwa mfalme Nebukadneza. Badala ya kufuata ya Mungu ya kwamba ufalme wangu utaondolewa, uchukuliwe na Wamedi na Wapersia, nasema la, nitaendelea mpaka milele. Kwa hivyo mambo ya Mungu ni tofauti na ya mwanadamu. Ubinafsi ulimfanya mfalme Nebukadneza akatengeneza hiyo sanamu. Na ubinafsi ulifanya mfalme Nebukadneza Akaenda kula nyasi kondeni kama wanyama wa mwitu. Ubinafsi ni nani tena? Hapa ni kwangu, ni nani tena? Mungu akasema, ai, ni hivyo, ni wewe basi, miaka 7 utakaa kondeni. Ubinafsi ni hatari, msikilizaji mpendwa. Ubinafsi ni hatari, ni hatari sana, inaweza kukufungia hata mbinguni. Ubinafsi vile ulimfungia, ubinafsi ulifungia Lucifer, hata ingia mbinguni tena milele, hata kanyaga mbinguni, mahali pake hapakuonekana tena huko mbinguni. Alitupwa nje ya mbingu na malaika zake, na sasa hivi anangojea moto wa milele. Tunaona ya kwamba uwanja huu ulisimamishwa wilaya ya Babeli. I mean, sanamu hii ya mfalme Nebukadnezar iliyokuwa ya taabu ilisimamishwa katika uwanja wa Dura, wilaya ya Babeli. Watu wa kila aina walikuja kushuhudia. Aliita watu wote waje kushuhudia, wote kutoka wilaya zote, watu wote wa ufalme wake, na hata Danieli alikuwepo. Hata Danieli alikuwa pale. Ndipo akasema sasa, akatangaza mfalme, mkisikia sauti nzuri za vinanda aina mbalimbali vikilia, na watu wote waanguke chini wapate kuabudu sanamu ambayo nimeweka katika uwanja wa Dura. Ai, na kweli mlio wa vinanda mbalimbali ukalia, watu wote wakaabudu, wakaanguka kuabudu sanamu ya mfalme. Lakini kulionekana watu watatu, vijana watatu wadogo, mmoja ni Meshach, Shadrach na Abednego, waliochukuliwa mateka kutoka Yerusalemu, ambayo walimjua Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Akasema hatuwezi kuabudu sanamu. Kafanya mfalme kukasirika, akakasirika sana. Akasema walete hao. Waliposhtakiwa kwa mfalme, mfalme akasema walete. Ni kweli Meshach, Shadrach na Abednego, ni kweli hamwezi kutii amri yangu kama mfalme? Ni kweli mmekataa kuanguka na kuabudu sanamu yangu? Akaagiza mara moja, weka moto ule uwake mara 7. Kulikuwa na moto pale wa mateso kama punishment. Weka mara 7 na watu wa, tena anza tena kupiga kinubi na tarumbeta na nini, mlio wote, hawa vijana wataanguka na kuabudu. Vijana wakasema, e mfalme, hakuna haja utupatie nafasi ingine halafu tupate kuanguka na kuabudu sanamu yako. Hatutaanguka kuabudu sanamu yako, e mfalme Nebukadneza. Mungu yule ambaye tunamwabudu atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Hata kama hatatuokoa kutoka kwa mkono wako, kwa sababu ni mfalme, wacha tukuhakikishie hivi, hatutaabudu sanamu yako. Msikilizaji mpenzi, kama ungekuwa wewe ukiwa katika uwanja ule wa Dura, ungefanya nini? Kwa sababu sanamu hiyo tena iko karibu kusimamishwa mahali katika uwanja wa dunia. Kwa hivyo mfalme kusikia hivyo akakatabika, akasikia vibaya sana. Akasema watu walete, wafunge mikono na miguu, wafunge wote, watupe ndani ya moto. Wakatafuta wale wanaume wenye nguvu, wanaweza kuwatupa kabisa mpaka waingie katikati ya moto, na wakafanya hivyo. Meshach, Shadrach na Abednego wakatupwa katika tanuru ya moto huko katikati.
Baada kidogo tu mfalme alikuwa amejawa na ghadhabu, alikuwa na ghadhabu mbaya sana, alikuwa amekasirika mno, na akiangalia aone watu wakiungua na wapate kuungua kabisa, asikie watu hao wameungua na wameenda wapasuke, akisikia akaangalia akaona watu wanatembea ndani ya moto na watu wako wane, na alitupa watu watatu, sasa wako wane. Ghadhabu yake ikayeyuka, akauliza, je, hatukutupa watu watatu katika tanuru ya moto? Na yule wa nne ametoka wapi? Anaonekana kama mwana wa miungu. Akawaangalia akasema, Meshach, Shadrach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, njoo toka kwa moto, njoo. Wakatoka kwa moto, wakatembea, wakatembea vizuri majestically, wakatoka. Danieli alikuwa wapi? Danieli alikuwa na mfalme, kwa sababu yeye alikuwa hapo karibu na mfalme. Yeye kila alisaidia wenzake ni kuwaombea akiwa pale, lakini si ati alikuwa tofauti na wao, walikuwa na imani moja, lakini alikuwa na mfalme, angeweza kutolewa kwa mfalme. Kwa hivyo ubinafsi, msikilizaji mpendwa, unaweza kukuweka mbali na Mungu. Ubinafsi unaweza kufungia mbingu. Mungu atusaidie tuache ubinafsi mikononi mwa Yesu wakati huu tunajiandaa kuingia mbinguni. Mpaka hapo, msikilizaji mpendwa, barikiwe sana. Hadi wakati mwingine tena tutakutana hewani. Kwa heri.